Karibu sana tujadili kuhusiana na duka la mtandaoni ambalo lina bidhaa zaidi ya 700 unazoweza kupata huko, na ni duka la SARAFU. Tutafahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho wewe kama mfanyabiashara unaweza ukatumia fursa hiyo kupata bidhaa hizi mbalimbali pamoja na huduma ya usafiri kwa wale wa Dar es Salaam. Tunaye hapa meneja operesheni na mauzo kutoka SARAFU, Baraka Kilimba, ili kufahamu zaidi. Karibu sana Baraka.
Asante sana.
Karibu sana Baraka.
Asante, asante.
Atakuwa amekuja na baraka pia.
Ndio, ndio kabisa.
Baraka za SARAFU.
SARAFU tunaendelea vizuri kabisa. Ndio, na tumekuja na habari njema kabisa.
Karibu sana na sisi tunapenda kusikia hizi habari njema.
Bana SARAFU wa kila siku habari njema.
Ndio, ndio.
Na tumwambie pia anayetufuatilia. Kwanza tunafahamu SARAFU kwa muktasari tu, pengine tujuze zaidi kuhusiana na SARAFU.
Sawa sawa. SARAFU ni duka la jumla linalopatikana mtandaoni, ama tuseme kwa njia nyingine inapatikana kiganjani mwako. Kwa nini nasema kiganjani mwako? Ni kwa sababu ni huduma ambayo inapatikana kupitia application yetu ya SARAFU. Una download hiyo application au unaipakua hiyo application kupitia App Store ama Play Store. Na muda mfupi unasajili tu kwa muda mfupi na unaweza kuanza kuitumia SARAFU. Kwa unaingia ndani ya application na kuona bidhaa zetu zote tunazoziuza ndani ya SARAFU.
Ni bidhaa nyingi ambazo mnauza huko. Ni bidhaa za namna gani labda kwa makundi ambayo yapo?
Yes. Yes, ni bidhaa nyingi kama nilivyosema awali, ni zaidi ya bidhaa 700. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi sana. Kuna makundi ya vinywaji, kuna bidhaa za urembo, kwa hiyo kuna pia bidhaa za electronics pia tunazo, cosmetics, bidhaa zipo nyingi kabisa. Upande wa chakula pia unga, sukari, mafuta, bidhaa ziko nyingi sana. Ni wewe kama mfanyabiashara unaingia tu pale kwenye application yetu na kile unachokihitaji kwenye duka lako au kwenye biashara yako, una fursa ya kuchagua bidhaa nyingi kabisa.
Sasa mfanyabiashara anakuwa na fursa ya kuagiza ama kununua kwa jumla, ile bei ya jumla.
Ndio.
Na pengine utuambie pia wanufaika wengine ambao wanaweza wakatumia huduma hii ya SARAFU.
Wanufaika wengine pia ni viwanda au ambao wanatengeneza bidhaa. Wenyewe pia wanapata faida kutumia SARAFU kwa sababu tunawasaidia kufikisha bidhaa zao kwa yule mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunawasaidia upande wa kufanya distribution ama usambazaji wa bidhaa zao. Na wenyewe wanaendelea kufocus au kuweka kipaumbele kutengeneza bidhaa na kuzalisha bidhaa. Sisi tunaweza kuwasaidia kwenye upande wa kuhakikisha bidhaa yao inafika kwa haraka kabisa kwa yule mlaji wa mwisho.
Kwa nini mtu ajiulize labda kwa nini nitumie SARAFU? Kwa nini tu nisipige simu au nikaenda kutafuta mwenyewe ama kusaka bidhaa hizi? Faida zake ni zipi?
Ni swali zuri. Faida ya kutumia SARAFU ni kwamba wewe unaweza ukaitumia sehemu yoyote, mahali popote, kwa sababu inapatikana kwenye simu yako janja, kiganjani mwako. Kwa hiyo haikulazimishi wewe kama mfanyabiashara ufunge duka lako uanze kwenda kutafuta bidhaa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inakuokoa muda, inakuwa pia gharama za wewe kwenda kutafuta bidhaa. Na kumbuka tuna bidhaa zaidi ya 700 kwenye application. Kwa hiyo unaweza kupata bidhaa nyingi kwa wakati mmoja. Na pia tunajivunia kwamba unaweza ukapata bidhaa zako ndani ya siku moja. Kwa hiyo ukifanya oda zako na kufanya malipo yako yote kwenye application, kabla ya saa 5 asubuhi tuna uhakika pia kukuletea bidhaa zako zote siku hiyo hiyo, mradi umefanya malipo na oda yako kabla ya saa 5 asubuhi.
Hata kama mtu yuko ndani ndani huko kijijini au kuna maeneo bado hamja, yani ni maeneo gani ambayo tuseme labda ni maeneo gani ambayo tayari mmefika na ni maeneo gani ambayo bado hamjafika?
Yes. Kwa sasa hivi maeneo ambayo tunahudumia vizuri kabisa ni eneo la Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ndo tunafika.
Okay. Ndio.
Tuna magari mengi ya kutosha ambayo tunaweza tukaingia ndani ndani huko na kufikia wateja wetu.
Kwa popote Dar es Salaam.
Kwa mtu akiwa Dar es Salaam popote inawezekana.
Yes, Dar es Salaam kama Dar es Salaam kwa ujumla, tunaweza tukahudumia vizuri kabisa.
Na mpango pia labda wa mbeleni katika kufikia maeneo mengine.
Bila shaka upo pia.
Ndio, upo kabisa.
Naam.
Sawa kabisa. Sasa nilikuwa najiuliza wakati mtu anataka kutumia hii application, lazima unajua kitu kinapokuwa kipya ama mtu ambaye anatumia kitu kwa mara ya kwanza lazima pia apate maelekezo ya jinsi ya kutumia, jinsi ya kuagiza na vitu kama hivyo. Labda kwa nafasi hii utusaidie kwenye hilo.
Ndio, kwa hiyo cha kwanza utabidi uwe na simu janja kiukweli.
Ndio.
Ili kuweza kutumia SARAFU lazima uwe na simu janja, smartphone. Ukishai download ile application, kuna vitu viwili tu vya muhimu unabidi uwe navyo. Kwa hiyo kama mfanyabiashara unabidi uwe una TIN namba yako, yeah, na of course namba ya simu. Kwa hiyo ni process fupi sana wewe kujisajili.
Kwa kama unatumia Android unaingia kwenye Play Store pale unatafuta SARAFU, una download application.
Ukishaingia, yes,
Kama unatumia iOS una download pale SARAFU kwenye simu yako.
una download,
Ukisha download utakiwa una TIN number, namba ya simu, sio?
yep, and then tunakusajili tu kwa haraka. Process fupi sana tu ya kusajili pale pale.
Pale pale kwenye app.
Unajisajili mwenyewe.
Yes, unajisajili wewe mwenyewe. Baada ya hapo unaweza sasa kuwa na fursa ya kuingia kuona yale makundi au bidhaa tulizo nazo, na ni bidhaa nyingi tu, sio tu za kampuni ya Azam, lakini kuna bidhaa za kampuni nyingi kabisa ambayo tunaziuza kupitia SARAFU.
Yeah.
Kwa hiyo ukishaingia pale ni rahisi sana. Unabofya kile unachokihitaji.
Aya, zile bidhaa unazohitaji unabofya na kiasi ambacho unahitaji na amount ya nani.
Yes, unabofya tu pap. Yes, na amount. Kama ni carton ya maji basi unaandika pale ni carton ngapi unataka, kama ni soda, kama ni sukari, hivyo.
Yeah.
Ukishamaliza kuna option ya kucheck out ama kuenda sasa kufanya malipo, na yote unafanya kwenye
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 simu yako.
simu.
simu yako.
Yes.
Rahisi kabisa.
Kwa hiyo sehemu yoyote, hata ukiwa nje ya nchi, wewe umeacha biashara yako kule Dar es Salaam, wewe umeenda South Africa, unataka biashara yako iendelee, vitu viende pale dukani
Yeah.
Kama umemwacha mtu dukani unamwambia tu
kwako,
Wewe utakaa tu dukani.
asubiri.
subiri tu. Yes.
Sasa mtu anaweza akajiuliza pia labda kuna kiwango cha kwanza kwamba bidhaa ziwe kuanzia kiwango fulani ndio anaweza akafanya oda yake ama kiasi chochote kile anaweza akafanya.
Kwa sasa hivi ndio kuna kiwango cha chini kabisa ambacho ni 100,000. Angalau kuanzia 100,000 na kuendelea unaweza ukafanya manunuzi na ukaletewa bidhaa na tunamletea bidhaa kwake mpaka mlangoni kwake bila gharama nyingine ya ziada, yaani ni bure kabisa.
100,000 na mnamletea kabisa na gari. Aha.
So, tunasema free delivery, na hicho tunajivunia, tunakuletea mzigo kwa haraka sana
Oh, that's Kuanzia 100,000 kuendelea. Kwa hiyo mtu akifanya malipo kabla ya saa 5 asubuhi, siku hiyo hiyo anapata mzigo wake.
kabisa. Yes.
Ukilipa ukichelewa ndo basi itabidi subiri mpaka kesho, au sio?
Ndio.
Haya, tuangalie pia amerahisishwa kwa kiasi kikubwa na haimlazimu tena kama ambavyo ametueleza hapa Baraka kufunga duka kwa ajili ya kwenda kutafuta hizi bidhaa na huduma mwenyewe.
Mambo yamerahisishwa Hilda. Yeah.
Kwa wale ambao pia tayari mmekushaanza kuwahudumia, ni mambo gani hasa ambayo mmeona wakiboreka nayo katika biashara zao?
Kwa wale ambao wanatumia SARAFU, wengi wanafurahia kwamba wanapata vitu vyao kwa wakati na wanapata bidhaa nyingi kabisa. Na pia inawasaidia kuweka kumbukumbu ya bidhaa walizokuwa wananunua kutoka kwetu. Kwa hiyo wanakuwa na rekodi za au takwimu za bidhaa walizokuwa wananunua kutoka kwetu. Kwa wale ambao wamiliki wa wafanyabiashara, sorry, wamiliki wa biashara wenyewe wanaona kwamba hiyo inawapa fursa ya kuwa na record ambazo wanaweza wakatumia hata sehemu zingine kwenye taasisi zingine. Yeah.
Yes. Sasa tumalizie, una lipi la kuambia sasa Watanzania na hasa wale ambao bado hawajaanza kutumia huduma hii ya SARAFU?
Labda kuambia tu ni kwamba SARAFU ni salama sana. SARAFU tuna uzoefu wa kutoa hii huduma. Ni kitu ambacho kitasaidia na kinaenda kusaidia biashara yako. Kinarahisisha operations za biashara yako. Kwa hiyo wasisite kudownload na kutumia SARAFU. Na kama kuna vyovyote, kuna mengine ambayo labda wangependa kujua zaidi, basi ningependa pia wapige hii namba ya simu 0800 785 555.
Yeah.
Labda nitarudia tena hiyo namba
Yeah, kabisa.
Unaweza ukaitaja tena.
ni 0800 785 555, na hiyo namba ni bure kabisa pia kupiga.
Na hata namba tena kupiga na kwa bure.
Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni
Kwa ni mteremko tu.
Ikitonga.
Ikitonga.
Asante sana Baraka.
Baraka, tunakushukuru sana bana.
Nashukuru.
Uendelee tu na huduma nyingine hizo ama kazi za SARAFU. Sisi tutakukaribisha tena wakati mwingine. Lakini sisi mamangi pia inatuhusu sana hii.
Inahusu kabisa.
Sisi ambao tunaamini kwenye maduka.
Sawa sawa, tunashukuru sana na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo tukiwa na Baraka Kilimba ambaye ni meneja uendeshaji na mauzo kutoka SARAFU, tukizungumza naye kuhusiana na huduma hii ambayo inatolewa na SARAFU kwako mfanyabiashara na kwa wewe ambaye ungependa kuagiza hasa mambo ya bidhaa za jumla kutoka kwa duka hili la jumla la mtandaoni.
Okay. Asante.